Kaka, hali yako?
Pamoja.
Wema.
Mungu anasaidia.
Kheri imetawala.
Kama kawaida siku ya Idi leo tushakula pele letu, tunajua kufanya mambo yetu taifa hapa.
Mapema.
Kabisa.
Sawa, leo mchezo mkubwa wa robo finali. Wana Simba, matarajio yenu ni makubwa kesha leo mnapata ushindi. Kwako wewe, unaona ushindi leo kwenye kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza mpira una matokeo matatu. Ingawa matokeo ya Simba wote tunawataka sisi matokeo ya ushindi. Tunaacha matokeo matatu ya uwanjani. Lakini sisi mashabiki wa Simba tunataka ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote tunaiombea timu yetu waweze kufanya vizuri kwa sababu bila kupata ushindi leo itatupa wakati mgumu sana kwenye mechi ya marudiano tukiwa Morocco. Na Wydad kama unavyojua ni timu nzuri, ni timu kubwa ambao wana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo na sisi kama Simba tunataka tuonyeshe ukubwa wetu tukiwa uwanja wa Taifa na kutumia uwanja wetu wa nyumbani tuweze kupata matokeo mazuri.
Okay, sawa. Amnamna kama goli ngapi leo?
Kama kawaida wakijipindua wanakula kama za Oloya. Ila wakijipindua wanakula kama za Oloya, lakini wakijiheshimu watapigwa mbili kama za Yanga.
Mpaka wapinduke.
Wakiwa sawa watapigwa tatu za kawaida.
Kuna ulazima gani wa kuhusisha na Yanga hapa?
Sasa ndio wao wamekuja leo kuwashangilia. Nao wamekuja kuwashangilia.
Umekutana nao wewe? Wapo.
Usimuona wapo. Wasema wapo kwanza wamefanya mapokezi tumeona. Yote kwa yote sisi kama kawaida yetu Simba uwanjani, uwanja wa Taifa tuna matokeo yetu. Lazima tupate matokeo mazuri. Lakini yote kwa yote tunaiheshimu Wydad, ni timu kubwa. Ni mchezo mgumu, lazima Simba tuingie kwa tahadhari kubwa sana. Lakini kwa swala hilo nafikiri benchi la ufundi na wachezaji wanalielewa. Wachezaji wa Simba sio wageni na mashindano haya. Nafikiri kuna kitu kubwa tutakipata leo.
Okay, sawa. Nani ambaye kwako leo akiperform ama akifunga goli akifanya vizuri kwako itakuwa furaha sana kwenye kikosi chako?
Mimi Simba ina wachezaji 11 watakaopangwa na benchi la ufundi, yeyote atakayefunga kwangu ni sawa, kwa sababu anayefunga lazima apate support kutoka kwa mwenzie.
Kwako sawa.
Kwa hiyo hawezi kufunga tu mwenyewe kutoka kwa mpira akimbie mpaka akafunge. Lazima atapata support kwa mwenzie. Ndio maana ya Simba nguvu moja, kwamba waangalie mchezaji mmoja au Chama au Kibu kafanya nini. Tunaangalia Simba yote imefanya nini. Ninachowaombea mimi wachezaji wa Simba waonyeshe umoja wao, waonyeshe hali yao ya kawaida, tunapata matokeo.
Sawa. Moja ya vitu ambavyo wanasimba wanajivunia navyo sana ni uwepo wa kocha Robertinho Oliveira ambao kwenye michezo hivi karibuni amefanya vizuri. Tukirejea pia mchezo wa dabi ya Kariakoo. Leo nategemea maajabu mengine kutoka kwa kocha Robertinho Oliveira.
Kwanza sisi mashabiki wa Simba binafsi nikiri kwamba mara kwanza alivyokuja wengi tulikuwa tumuelewi kocha, umeona eh? Lakini sasa hivi kila mtu anaweza kumuelewa kocha nini anataka na nini anafanya. Umeona wachezaji wengi wamebadilika. Katika wachezaji ambao watu walikuwa waamini ni Kibu Denis. Lakini leo Kibu Denis kashatoa, katoa, yani kawatia Simba mashabiki wa Simba mpaka tunaona aibu, wao tulikuwa tunamsema binafsi kwanza yani atusamee tu bure kwa sababu jinsi gani tulikuwa tunamdharau.
Mnamuita Drogba sasa hivi.
Lakini kumbe inategemea na mwalimu ambaye yupo kwa wakati huo. Anamtumiaje mchezaji, anamfundishaje na anamweka vipi sawa ili kukabiliana na mechi zozote zile. Kibu kaonyesha ukubwa mkubwa sana.
Sawa. Kaka, mimi nikushukuru sana. Twende ndani sasa tukatafute mahali tukae, tusubiri burudani.
Pamoja sana. Haina shida.
Hapo ngoja niongee na mwananchi.
Pamoja sana.
Bana, kwa kwema.
Kwema kabisa, habari?
Salama.
Safi kabisa.
Kheri.
Safi kabisa.
Bana, leo shughuli hapa ni ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mtani umetokeza hapa leo. Maombi yako ni yapi?
Maombi yangu ni Wydad ashinde. Wydad ashinde.
Nyeusi, nyeupe kabisa imekaa hivi kwa wazi.
Yaani siwezi nikashabikia Simba hata kidogo. Yaani sijawa anacheza na nani. Siwezi kushabikia Simba.
Hapa mfano anacheza Simba hapa, alafu hapa anacheza Mkate FC. Unashabikia nini?
Mkate afadhali, ungesema shetani, mimi ningeshabikia shetani.
Kwa Mkate itakuwa
Mkate si afadhali, inakuwa kawaida.
Okay.
Shetani
Sawa, wewe unaona leo mtani anapoteza mchezo huu kwa goli ngapi?
anapoteza kwa goli 2 au 3, ila asipojichunga anaweza akazalisha taifa sana kwa nafsi kubwa, kwa sababu huu mchezo anatakiwa acheze kwa tahadhari sana, kwa sababu kuna uwezekano wa kula goli 5 asipojichunga, lakini akijilinda vizuri anaweza akafungwa 2.
Hapa Lupaso. Okay.
Ndio.
Unawafahamu Simba namna walivyo kwenye uwanja wao wa nyumbani hapa Benjamin Mkapa. Kwenye michezo ya kimataifa wanafanya vizuri sana. Michezo michache sana Simba wamepoteza wakiwa nyumbani kunako ligi ya mabingwa na hata kwenye kombe la shirikisho pia tangu wameanza kucheza. Wewe unaona ni urahisi kiasi gani Simba kupoteza ili hali rekodi yao inawalinda?
Yaani kwa upande wa hapa Simba tuseme amekuwa anapotea mara nyingi.
Hebu nihesabie. Twende vizuri nihesabie.
Amekuja Jwaneng Galaxy amempiga 3.
Amepoteza.
Haya.
Songo alimtoa hapa kwa sare ya 1-1.
Kwa sare ya 1-1. Hiyo tunasema hakufungwa hiyo. Haya, wamekuja Raja Casablanca.
Nihesabie nyingine. Ameshinda.
Ameshinda.
Raja kashinda.
Ameshinda Simba?
Raja.
3.
Tatu.
Sasa utasemaje ana rekodi?
Tunatoa moja Udisongo sikuwa sare.
Ile sare. Sasa hizo 2.
Ziko mbili sasa.
Sasa utasemaje ana rekodi nzuri hapa?
Twende ambazo ameshinda nihesabie wewe.
Alizoshinda.
Amekuja Ahali. Ameshinda.
Ameshinda.
Alishinda kwa vita hapa.
Ndio.
Alishinda kwa Nkana.
Ndio.
Zimefika tatu.
Ndio.
Ameshinda kwa Horoya. Haya, ndio basi unazikumbuka shekhe.
Ameshinda na kwa hawa juzi waliopigwa goli 7 hawa.
Si ndio hao Horoya?
Lakini sasa pamoja na ushindi amekuwa, unajua wakati mwingine hii michuano ina bahati. Unaweza ukapangwa kwenye kundi ambalo unakuta timu za bahati bahati unazifunga goli nyingi.
Okay.
Lakini kwa mfano angekuwa anacheza kama timu zilizokuwa zinacheza na Yanga. Yanga hapa amepangwa na timu kubwa tu. Amefanikiwa, mwanzoni alitolewa mapema lakini amefanikiwa kusogea saizi ameenda kushinda mbele ya Club Africain ugenini. Kwa hiyo sasa amekuwa mtu wa kwanza kuwafunga Waarabu nyumbani kwao.
Okay.
Kwa hiyo ni rekodi ambazo sasa Yanga anajitengenezea za kwake.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana. Kila lenye heri kuelekea mchezo, nafikiri utaenjoy kama ambavyo unatamani kuona. Ya kwako hiyo. Bana mzee, kwema?
Ah, vipi hali bwana?
Salama.
Naongea tu Abdi Abdalla kutoka Mbagala Bugudadi.
Hujavaa jezi hizi sijajua.
Hii Simba Sports Club.
Hii t-shirt sio jezi ya Simba hii.
Ah, nani lakini ndo Msimbazi, mtu akavaa nyeupe akawa Msimbazi vile vile.
Au nyekundu ndio inawakilisha.
Yeah.
Sawa. Goli ngapi leo hapa hamna?
Bwana nakufa mbili jamaa.
Mnawatoa?
2-0.
Oh.
Kwa sababu tunajivunia kuna Chama, kuna Baleke kule mbele, kuna Kibo. Hao mimi nakubali sana jamaa zangu hao.
Sawa. Nani leo kwako akifunga goli itakuwa ni burudani sana?
Akifunga Baleke mnafurahi sana.
Jean Baleke.
Yule jamaa yuko vizuri sana na Kongomani washakubali na Simba washamalizana kuhusu Baleke abaki Simba Sports Club.
Oh, sawa. Hao Wydad ambao mnacheza nao hapa wana sifa nzuri sana ya kucheza michezo yao wakiwa ugenini. Ya kwenye kombe la kwenye ligi ya mabingwa msimu huu wanafanya vizuri sana. Wewe unaona ni rahisi kiasi gani kuwafunga kwako hapa?
Mimi hapa Benjamin Mkapa akijaga mtu wote atoki. Akija Mwarabu ile ilikuwa bahati mbaya tu kwa sababu gari letu reverse na nini mazingira yalizoea, lakini kwa Simba hii najua mimi ya Chama na Baleke hawatoki hao.
Hawatoki.
Hawatoki hata.
Uhakika.
Uhakika upo.
Sawa, bana mimi nikushukuru sana. Wewe ingia ndani. Sasa hivi mageti yashafunguliwa pale watu wanapita. Tafuta nafasi yetu tutulie tusubiri mbungi.
Mimi nashukuru sana brother, goli mbili tunatafuta baadaye. Naitwa Abdi Abdalla kutoka Mbagala Bugudadi. Mimi ndio Simba Sports Club. Ingawa sijavaa jezi lakini mimi ndio Simba mwenyewe.
Kutoka Mbagala burudani.
Bugudadi.
Bugudali limeisha hilo.
Haina shida.
Limeisha. Mjomba sogea hapa tuweke maneno. Kwema.
Kwema.
Kheri.
Tunashukuru Mungu.
Swalama.
Tunashukuru Idi imeenda vizuri. Tunaenda kumalizia yani burudani yetu tunaenda kuipata zaidi ndani ya sikukuu. Yes.
Mapema sana nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Matarajio yako ni yapi leo kama mwana Simba?
Mwana Simba kama mwana Simba tunajua hapa kwa Mkapa safari yako ikija hapa lazima upigwe. Si hatujui habari za kwako, tunaanza hapa hapa nyumbani. Tunakuonesha kwamba kwa Mkapa ni kwa nani. Hapa ni kwa Simba, wanafahamu. Hata walivyohojiwa wanaingia hapa wamesema Simba wanaifahamu ikiwa hapa.
Ndio.
Huko kwengine watajaribu, ila hapa lazima upotee.
Iwe isiwe.
Hiyo lazima mzee. Hiyo mimi hapa naona kama 3-1.
Goli ngapi unaziona? Wote mnasema kwa 200 mpaka 3. Mmeziona wapi?
Hii timu sio mbovu unajua.
Ukipiga 3-1 ukienda Morocco kule kunakuwa na magoli mawili yamesalia hapo. Aggregate kule nasoma 3-1. Wakiweka mbili mzano na balance unakuwa 3-3. Tuko sahihi?
Sawa sawa.
Na mnatoka.
Yaani point ya msingi kwanza huyu afe hapa.
Haijalishi huko kutakuwaje.
Yaani huko atajua mwenyewe, sisi hatutaki unyonge nyumbani. Kwanza tunampiga hapa.
Sawa.
Alafu huko tutajua mbele ya safari. Sisi hapa tunataka tumpige mtu na ingekuwa tunahesabu point hapa hata 9 kwa sababu mtu akikolea hapa anapigwa hata mechi 3 hapa hapa akitaka.
Oh.
Mfululizo.
Sawa. Bana kushukuru sana, niambie hizi ni za nini hizi? Unaona nimekula hadi gloves nyekundu. Umeamua kumechisha, yani mnyama kabisa.
Hizi kuna maandishi ya magoli ambayo yamewekwa. Kwa hiyo hayataki kuonekana.
Nionyeshe mimi.
Siwezi kukuonyesha.
Kwa siri sana nionyeshe.
Itapotea hiyo.
Yaani maandishi ya magoli?
Humu kuna mimi nimetokea Tanga. Baada ya mechi na Lushoto nikishafika baadaye nitakutafuta Mpenja alafu nikuonyeshe magoli.
Tanga sehemu gani?
3-1.
Yaani ulichokiandika hapa ndio kitakachotokea 3-1.
Nimeandikwa, mimi sijaandika mwenyewe.
3-1.
3-1.
Bana nikushukuru.
Poa.
Sawa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.